Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Daudi Juma amekatwa na kitu chenye ncha kali tumboni akituhumiwa kufanya matukio ya ubakaji huko katika kijiji cha Vikumburu wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Pwani Media imezungumza na mtuhumiwa huyo na kueleza chanzo cha tukio hilo kuwa mnamo tarehe 1 mwezi Aprili mwaka huu 2024 alivamiwa na watu kadhaa akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho Ramadhani Chaka na kutendewa tukio hilo.
Nilikuwa kibandani kwangu shambani, kaja mwenyekiti na vijana wake wanne. Baada ya kufika shamba, wakaniambia sisi tumekufuata wewe. Kwanza kabla sijatoka nikatoka na panga, na maana nilivyoona watu wengi nikatoka na panga. Baada ya kutoka na panga, mwenyekiti akaniambia weka panga chini na wewe kaa chini. Nikaweka panga chini nikakaa chini. Baada ya hapo akaniambia wewe ni mbakaji, tumekufuata na vitu twende kijijini sasa hivi. Mimi nikapinga lile swala kwa sababu mimi lile swala silifanyi, nikanyanyuka. Nyanyuka chini ndo akanipiga na panga tumboni ili nikae chini. Kuja kuangalia akanikata. Baada ya hapo tena vijana wake wakaondoka, mimi nikaanguka chini, maana nilikuwa kifua wazi. Walivyoondoka na vijana wake, mimi kuanzia saa 12:30 ile asubuhi mpaka saa 2 ndo nakurupuka kujivuta kwenda kwa jirani. Naenda kwa jirani ndo naanza kupata msaada wa pikipiki, lakini nisingeweza kuamka pale, hata kwa jirani nisingeweza kufika, nisingepata huduma kwa haraka. Kufika pale tukaenda hadi ofisini, tukaandikiwa barua na mtendaji. Tukatoka pale tukaenda hospitali Chole, wakanishona pale tumboni, ndo tukapiga simu ambulensi ikaja, tukaja huku.
Kaka yangu mimi yupo shamba, maana yake anaishi na bibi, ila kuna umbali kama nusu heka, sio mbali sana, maana yake kama majirani. Kwa hiyo katika upelelezi pale kijijini kuna mtu anabakabaka watu, umeona, anaingilia usiku, anamulika chumba kama anakaa mwanamke ndo anabisha hodi, anapanga na sime. Akishabisha hodi, akitoka mwanamke anamwambia nyamaza, anambaka, akitoka napo anaondoka. Sasa katika mwenyekiti mzunguko wake akawa anapiga msako porini, kamkuta kakangu mimi kala kibandani, umeona, na vijana wake sijui wao walikuwa 12, vijana wake 12 na majina wengine tunawajua. Umeona, ambaye mdogo wangu mimi wa kiume mwenye miaka 7 nawajua wote. Umeona, ila wengine kwa majina atakuwa hawezi kuwataja, ila kuna wengine baadhi ya majina yanajulikana na anawajua kuwataja. Basi bwana, mdogo wangu mimi pale walivyomkuta pale darasa wa kidato cha kwanza, walivyoenda pale akawakuta, bwana nyie vipi? Sasa kuna mtu tumemfukuza hapo tumemkosa. Ah, basi hakuna shida. Sasa mdogo wangu kabla hajaondoka hajafika mbali, mdogo wangu kapita kwa kibanda cha kaka, wamemkuta mfanyaji amemkata panga. Akabidi awai, nyie mboni mnasema kakaangu mmemkimbiza mmemkosa, mboni mmemkata panga? Sasa wale tena wakatoka pale, yule kiongozi tena akabidi ainamie chini warudi nyumbani kijijini. Sasa njiani ndio kukutana na mdogo wangu, nilimwambia nenda kwenye shamba kule kuna mkaa wa kupikia akachukue. Ndio kakutana nao njiani, nyie vipi? Ah, sisi hapa tumetoka huko juu. Hakuna shida, kama toka huko juu kaenda kule juu kakutana na wazee wanalia, maana yake babu yangu mimi. Umeona? Bwana nyie vipi? Ah, kaka yako hapo kakata panga, maana yake bibi katoka pale kaenda kumchukua kaka kule, wamemfunga kanga, wamemleta bibi. Sasa mdogo wangu alipofika pale kakuta pale, kabidi kapata uhakika kabisa kwamba kumbe hawa ndio amemkata panga kakaangu, kabidi katoka pale mbio, kwa sababu kidogo kuna hatua kidogo mbali kutoka pale kwenda kijijini. Katoka pale mbio mpaka kwangu. Kaka umekalia nini? Nikamwambia nyumbani nimetulia. Kaka kule kakata panga na fulani na fulani na fulani.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Fred Shayo ameeleza namna walivyompokea hospitalini hapo kisha kuendelea na matibabu.
Majira ya mchana tuliweza kumpokea mgonjwa kutokea kituo cha afya Chole, na alikuja baada ya kuwa na jeraha katika eneo lake la tumbo baada ya kukatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa tulimpokea hapa kwetu tukamfanyia matibabu, huduma zote stahiki alipatiwa, na sasa hivi anaendelea vizuri na anaendelea na madawa yake akiwa pale wodini.
Tunashukuru timu ambayo ilimuona jana na kumpokea.
Pwani Media imezungumza pia kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoani Pwani SACP Pius Lutumo na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo. Pia jeshi la polisi limewakamata watu kadhaa akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho cha Vikumburu kwa kushindwa kuchukua hatua kipindi mtu huyo alipokuwa akifanyiwa tukio hilo.
Ni kweli tumepokea hiyo taarifa ya kijana mmoja kujeruhiwa. Kulikuwa na uvumi kwamba kijana huyo anawapitia wenzake kwa mtindo wa popo bawa, mtindo wa imani zile za kishirikina. Sasa uvumi huo uliwaingia wananchi wachache, watu wachache. Sasa wakawa wanamtafuta. Sasa baada ya kumpata wakamshambulia, na kwa kuwa mwenyekiti alikuwepo na alishindwa kudhibiti, jeshi la polisi limeweza kumkamata mwenyekiti ili aweze kutoa ushirikiano, kwa sababu ni watu ambao wamejichukulia sheria mkononi na kumjeruhi yule kijana. Kwa hiyo tunalo hiyo taarifa na ni kweli huyo mwenyekiti ameweza kushikiliwa.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media. Pia bonyeza alama ya subscribe, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.